Nafikiri kocha ajenge kwanza confidence kwa wachezaji wake kuwa tuna uwezo wa kushinda nyumbani bila kuogopa jina la Al Ahly, bingwa wa Afrika mara nyingi, na chance nzuri. Muhimu kwamba wachezaji wajiamini kuwa tunaweza tukamfunga Al Ahly kama tulivyofanya na Wydad.
Naam, tunaungana moja kwa moja na kocha Talib Hilal kutoka Oman ambaye kwa namna moja ama nyingine ashawahi kunoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha, lakini pia alikuwa ni msaada mkubwa sana wakati Simba ikiwatoa Zamalek msimu wa 2003 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wakienda hatua nyingine kuwatoa mabingwa watetezi. Talib Hilal alikuwa ni moja kati ya makocha ambao walisapoti kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba Simba wanafanya vizuri. Sasa tunaungana naye moja kwa moja kuweza kutuambia kuhusiana na Simba wanaenda kukutana na National Al Ahly, pengine kwa upande wake ni nini ambacho anakiona kwa mtazamo wake kocha Robertino, ni nini ambacho kifanye na ushauri wake, na anaionaje kwa ujumla National Al Ahly kuelekea katika mchezo huo kwa maana ya Africa Football League, mashindano ambayo yana pesa nyingi sana. Talib Hilal, pengine utuambie unaionaje Simba hii na pia unaionaje National Al Ahly wanapoenda kukutana kwenye mashindano hayo makubwa. Mtazamo wako ni upi?
Mechi ngumu sababu okay, ukitizama nyuma Simba alikuwa na rekodi nzuri katika mechi nne za mwisho, wamekuwa 2-2, mtu kashinda mbili kafungwa mbili. Lakini ukitizama ile Simba ambayo ilikuwa imeshinda hizo mechi na hii ya leo, kuna tofauti ya kitu kimoja. Niseme kwamba hii ya leo sio nzuri. Ya leo ni nzuri quality ya wachezaji, wamesajili wachezaji wazuri, lakini tatizo la kuja kwamba ni timu mpya, wale wachezaji hawajakaa zaidi ya hajafika hata miezi 6 pamoja, wakacheza kwa pamoja, wakajuana vizuri. Kwa hiyo hapo kidogo italeta kidogo kama sio kama hawawezi, Simba wana uwezo wa kushinda kwa sababu wana quality nzuri ya wachezaji, lakini unajua timu ikijuana, wakikaa misimu miwili mitatu pamoja, tofauti na timu ambayo ndo kwanza imeanza kusajiliwa, wamekutana na wachezaji kwa mara moja msimu wa mwanzo. Ile timu ambayo kumbuka ilikuwa inafunga Al Ahly hapo Dar es Salaam, wale percent kubwa 80% au 90% wachezaji walikuwa wamekaa pamoja muda mrefu, ndio kile kikosi kilikuwa kimeelewana. Ndio maana miaka mitatu minne ile Simba akachukua ubingwa mara moja, kwa sababu hawakuwa na kikosi kipya, walikuwa wakisajili, wanasajili wachezaji mmoja au wawili tu wanaongezea kwenye ile kikosi chao. Kwa hiyo mwaka huu wana kikosi kipya na wachezaji quality wazuri, kwa hiyo na lolote linaweza kutokea, lakini mechi itakuwa ngumu sababu wale Al Ahly pia nao performance yao kwenye ligi yao wanaenda vizuri, na ukitazama siku zote kwenye mashindano kama haya Al Ahly wanakuwa watu wengine kabisa, hata kama watafurunda kidogo kwenye ligi au kwenye raundi ya kwanza ya Champions League, lakini wakishavuka ile group stage kwenye hatua za mbele kule wanakuwa wanabadilika sana. Kwa hiyo nategemea nao pia watakuja kwa nguvu, sababu ni kikombe kipya na wao wana history nzuri kwenye Champions League, mara nyingi wamechukua sijui 16 sijui mara ngapi. Kwa hiyo wanategemea, wanatamani sana kikombe hichi, kwa hiyo watakuja nao kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba akishamfunga Simba anakuwa ameshajifagilia njia ya kwenda fainali kwenye kikombe hicho, kwa sababu hata wao nafikiri wasiwasi wao ni kuhusu Simba, especially kama hapo Dar es Salaam, kutokana na history inavyokwenda kwamba wamepoteza mara mbili hapo kwa Mkapa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi. Simba lazima wajidhatiti, wajipange vizuri kuweza kuwakabili hao Al Ahly, na imani wakifanya vizuri hiyo mechi ya Dar es Salaam, mechi ya marudiano pia wanaweza kufanya vizuri, sababu quality ya wachezaji waliokuwa nayo ni nzuri.
Ndio.
Wana kikosi vizuri, wamesajili wachezaji wazuri, isipokuwa hao watu washabiki wa Simba naona kama wamepanic kwamba mechi mbili za mwanzo hawakutegemea kile ambacho wanakitegemea. Hicho unajua timu haiwezi ikiwa na wachezaji wapi combination haiwezi kuja kwa mwezi miezi miwili. Wachezaji na kocha lazima wakae muda mrefu ili mpaka wachezaji wa adapt kutokana na kocha anataka nini. Umeona? Na kocha naye pia anajaribu kutafuta combination ya wachezaji kutokana na zile, kila mchezaji ana quality zake. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wamepanic kwa sababu wanaona kama timu haichezi vizuri. Sio kwamba timu haichezi vizuri, wawape muda. Kadiri wanavyozidi kucheza mechi baada ya mechi, timu itazidi kuimarika, na na imani mpaka kuanza second round ya ligi kuu timu itakuwa imebadilika sana na mwenendo mzuri, kwa sababu mechi mbili na pointi 6, sio kama umeanza vibaya. Unaona? Ukikumbuka ligi ya mwaka jana kama sikosea, walipokosa ubingwa, Simba ilichoharibia ni zile mechi za mwanzo ya Mbeya kule walifungwa, nafikiri walipoteza kama mechi mbili za mwanzo mwanzo zile.
Ndio.
Sasa zile ndo zikawaharibia kwenda kutetea ubingwa wao. Lakini safari hii wameanza vizuri, mechi wana pointi 6 mechi mbili. Kwa hiyo wataenda vizuri, nategemea wataenda vizuri kwenye ligi, watafanya vizuri. Na hii Super League 50-50. Wao na Al Ahly mimi nawapa 50-50 kwa sababu timu zote ni nzuri, ndio maana wapo kwenye Super 8 hizo Super 8. Kwa hiyo Simba wazuri, Al Ahly wazuri.
Lakini
Wanazidiana tu kwa vitu vidogo vidogo, lakini kila mtu ana advantage ya home ground. Simba wanajulikana kwa Mkapa, wanakuaga wazuri na wana result nzuri, na Wamasri kwao wanajulikana kwa wakicheza uwanja wa nyumbani wanautumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hapo kila mtu ashinde nyumbani kwake, alafu tena tutajua atakuwa mbele vipi.
na mashabiki wengi wa Simba kama ambavyo umesema kama wamepanic hivi, ni kwamba kuna baadhi pia ambao wanachukulia kama Simba wamepata sehemu nyepesi kwa sababu ni timu ambao wanaijua, walishai kucheza nao hapa. Lakini kama itoshi, Al Ahly walishakuja hapa akacheza na Yanga, napo walikapasuka kwenye dimba la Mkapa. Huoni kama picha hiyo inaonyesha kabisa kwamba National Al Ahly wakija Tanzania wanapata ugumu sana kwenye dimba la Mkapa? Kwa hivyo Simba wanaona wana nafasi ya kushinda kwenye mechi hiyo. Swala ni magoli mangapi?
Ndio nimekuambia tuna rekodi nzuri kwenye uwanja wa nyumbani Simba, uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ukiona rekodi nzuri kama ulivyosema different ya magoli. Okay, Simba always anashinda 2-1, 1-2, unaona. Kwa hiyo ukienda kule away kwao wale jamaa wanatumia sana uwanja wa nyumbani vizuri. Kwa hiyo wakipata chansi nzuri ya kupata goli 2-3 na wasiruhusu goli, itakuwa nusu ya mishwari yao kwenda mbele imekamilika. Kwa hiyo kitu muhimu utumie advantage ya uwanja wa nyumbani, lakini kwa pia magoli yana nini? Yana play big role. Unaona? Unaweza ukashinda 1-0, ukaenda kule mwenzako akakupiga 2-0 umetoka. Kwa hiyo wajaribu wafungaji wao au washambuliaji wao chance wanazozipata, kwa sababu sometimes mechi za kimataifa tunapata chance nyingi, kama mechi ya Wydad nakumbuka, Tulipata chance ambazo tungemaliza mechi Dar es Salaam, lakini hawazitumii zile chance. Matokeo yake ukienda mechi ya away unazijutia.
Wewe upo huko Misri na unafahamu kuhusiana na National Al Ahly, kitu ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Tunaweza kusema kwamba ubora wa kipindi kile ambacho Simba waliwapasua Al Ahly wakati wamekuja hapa kwa Mkapa na kikosi ambacho kipo sasa hivi, unaweza ukafananisha vipi ukaona kabisa kuna utofauti mkubwa, kuna quality imeongezeka zaidi, au ni wale wale, ni Simba tu kwenda kutupa karata yao wanaweza wakapata matokeo?
Kwa sababu Al Ahly timu yao ni nzuri, hawajabadilisha kikosi kama Simba. Al Ahly uzuri wao kila mwaka wakisajili, akitoka mchezaji mmoja wana replace mchezaji mmoja wawili. Kwa hiyo timu yao iko muda mrefu wachezaji wale wale. Unaona, hiyo ndo advantage ya Al Ahly. Tofauti na Simba safari hii, unaona wameingiza wachezaji wengi wapya kwenye timu. Kwa hivyo kidogo hapo utaiona tofauti. Kwa hiyo Al Ahly uzuri wao uko pale pale, miaka yote huwa hawafanyi usajili wa wachezaji wengi wapya kwenye timu, na hata wanaoingia kwenye first 11 utakuta mmoja au wawili. Kwa timu yao inakuwa iko muda mrefu, wameelewana vizuri na wanakuwa kocha pia kaisha jua timu vizuri na wachezaji wamemjua kocha anataka nini. Kwa hiyo mechi sio rahisi hapa Dar es Salaam, sio rahisi kwa Al Ahly.
Bila ndio, kwa kifupi tunampa nafasi National Al Ahly kwamba Simba safari yao inawezekana naishia hapo sasa.
Ndio nimekuambia 50-50. Atakayetumia advantage ya nyumbani na magoli Ndio atakaye kwenda mbele. Kwa hiyo Simba percent kushinda Dar es Salaam na kwenda mbele, na Al Ahly pia wana 50% kwao kwenda mbele. Kwa hiyo kila mtu atumie uwanja wa nyumbani vizuri, atakaotumia uwanja vizuri wa nyumbani na chance ambazo atakazopata akafunga magoli, idadi ya magoli ikawa mengi, huyo ndo atakwenda mbele, atakuwa na chance kubwa.
Luis Miquissone alikuwa ametokea kwenye timu hiyo hiyo ya National Ahly, pengine unafikiri akikutana na hiyo timu anaweza akajituma zaidi kuonyesha kwamba mliniondoa na mimi bado ni bora?
Hiyo naweza mwenyewe ina depend mwenyewe ataikamia vipi mechi hiyo, na kama kocha atamtazama kama kaperform vizuri mazoezini, kwa sababu toka amekuja unaona kocha anamtumia zaidi kipindi cha pili, dakika 20 za mwisho au 25, labda kwa sababu hakuwa na fitness nzuri, lakini na imani kama atapewa nafasi toka mwanzo atataka kuonyesha kwamba Al Ahly hawakumtendea haki bila kumpa nafasi zaidi. Kwa hiyo tunaweza kutegemea akacheza vizuri zaidi kuliko watu
Ni muda mchache uliobakia, pengine kama kwa sababu wewe ni kocha pia unaweza kumshauri nini kocha Robertino kuelekea katika mchezo huo ili aweze kufanya vizuri?
kwa sababu muda hakuna, lakini wana muda wa mazoezi kwa sasa hivi. Nafikiri kocha ajenge kwanza confidence kwa wachezaji wake kuwa tuna uwezo wa kushinda nyumbani bila kuogopa jina la Al Ahly, bingwa wa Afrika mara nyingi. Kwa hiyo ukishajenga confidence kwa wachezaji wako, wachezaji na imani kutokana na ile support wanayopata pale uwanja wa Mkapa, washabiki kuwa hawaangushi wachezaji na timu yao, nafikiri watapata nini, watakuwa na chance nzuri. Muhimu kwamba wachezaji wajiamini kuwa tunaweza tukamfunga Al Ahly kama tulivyofanya na Wydad bingwa Afrika, unaona, na kama tulivyoshinda mechi za nyuma na Al Ahly. Kwa hiyo waingie na confidence, na kocha mwenyewe ajiamini kuwa mimi naingia hapa kiwanjani kwa system hii na kikosi hichi na uwezo wa kumfunga Al Ahly. Hivyo ndio vitu muhimu.
Kwa upande wa mashabiki au wadau wa National Ahly huko Misri wanazungumzaje mara baada ya sasa Simba ndio ambao watakutana nao na washa kukutana nao na wakapa changamoto kubwa, wanaona vipi game kwa upande wao huko National Ahly?
Wao wanaijua Simba, jina la Simba likubwa sana wa Egypt, hasa hapa pale Cairo. Kwa hiyo wao pia wana imani na timu yao, lakini pia upande wa pili wana wasiwasi na timu yao kuhusu mechi ya mwanzo. Unaona? Kwa hiyo hata wao nafikiri wamefurahia kwamba pia kwenda mbele rahisi. Wao pia nafikiri au nategemea pia washabiki wengi nao wana hofu kuwa tumekutana na hao jamaa huwa wanatupaga tabu, na history inaonekana kabisa kwamba Simba wanawapa tabu au wanashinda mara nyingi kucheza Ahly Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wao hawana raha kama ambavyo wangepewa timu nyingine.
Nikushukuru sana Talib Hilal.
Asante sana.